Ya, karibuni tena sebuleni kwetu. Na siku ya leo tunafurahi tena kuwa nanyi. Nitakuwa na mwenzangu hapa katika sebule yetu. Kwa siku ya leo nafikiri kuna mambo kadhaa tunataka tuyazungumzie Mabala.
Ehe.
Na mambo hayo nafikiri yanahusiana na masuala mazima ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Mm.
Na tutajadili ni namna gani mimi na wewe safari yetu imekuwaje na tumekuwa tukishiriki namna gani katika kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia kuuelewa sisi, mimi na wewe tunaelewaje, au inawezekana tuna mtizamo tofauti.
No, ni sawa kabisa.
Inawezekana tuna mtizamo tofauti masuala ya ukatili wa kijinsia na namna tunavyoupinga, lakini pia yote tutaongea na yote tutawashirikisha watizamaji wetu ili kuweza kuona mitizamo yetu ikoje na tunafanya nini na tunashiriki vipi na mambo mengi. Karibuni, na tungependa tusikie pia hata maoni yenu na michango yenu kuhusiana na mijadala yetu hapa sebuleni.
Ah, kabisa.
Zaidi
Kwa kweli ni kweli lengo letu ni kuchokoza. Lakini leo hatujaona haja sana ya kuita mtu mwingine, kwa sababu mwenzangu hapa kwa kweli ameshughulika masuala hayo sana. Hata mimi nimeshughulika, lakini yeye ndio mwenyewe. Kwa hiyo nadhani tutaanza na uzoefu wake. Akitaka kunichokoza na mimi niseme vivi nitasema.
utachangia.
Sasa lakini ilikuwaje wewe ukaingia katika eneo hili la jinsia na hasa ukatili wa kijinsia?
Unajua, mimi ninachohisi kwamba tunapozungumza ukatili wa kijinsia ni tunahisi kama ni neno ambalo ni geni linatoka huku, lakini mara nyingi na hata tunaokuwa tunaenda kwenye mitaa tunahisi kama ni neno ambalo ni geni linaletwa, au unaliangalia au unahisi kama sio kitu chako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini masuala ya ukatili wa kijinsia ni masuala ambayo tumeishi nayo. Katika kupambana nayo ni katika ile hali kwamba aidha umeishi, kuna namna umeishi ile hali, kuna namna umekutana nayo, kama sio nyumbani, katika mazingira ambayo umeishi, iwe kwa kujulikana ama kwa makusudi ama sio kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Kuna mitaani tunamoishi, kwenye jamii inayotuzunguka kwa ujumla, katika njia tunazopita kila siku, kuna namna ambavyo tutakutana na ukatili wa kijinsia. Lakini kuna mashuleni tunakoenda, tulikokuwa tunaenda, kote huko una experience ukatili wa kijinsia kwa namna tofauti tofauti. Sema sasa tunapokuwa tunakuwa, unakuwa unashindwa kujua ni kama hichi kitendo ni aina ya ukatili wa kijinsia. Kuna vitendo vingine ambavyo unaweza ukasema, nimekasirika, umenifanyia hichi kitendo ambacho, yani maana yake hapo ni kwamba ukatili umefika kwenye level ambayo imekuumiza, yani imekuumiza mwili na ndio umeweza kuielezea kwa mwili.
Eh.
Lakini kuna ule ukatili ambao unafanywa ambao hujui namna ya kuelezea, na mwisho wa siku unahisi kama sio sehemu ya ukatili, ama uoni kama ni kitu ambacho unaweza ukakihusisha kwenye masuala mazima ya ukatili.
Unaweza ukatoa mfano juu ya hilo?
Natoa mfano wa maisha tunayoyaishi kila siku. Kuna wakati mwingine unaweza ukapigwa bila sababu, hapo ukaona ni ukatili. Kwa mtoto unaweza kuhesabu kama ni ukatili. Au labda mwalimu akaona tu kwamba umetembea, unatembea namna gani na nini na nini, mjoo hapa, akawa anawapiga, na mnajua kabisa ni aina fulani ya ukatili, lakini hamjui namna ya kuweka. Lakini kuna ule ukatili wa maneno ya kila siku. Mwangalie, wewe ni fulani, wewe ni nani, wewe ni nini. Hauwezi kujua namna ya kwamba ni ukatili wa namna gani, au ni ukatili au sio ukatili. Unahisi tu ni vitendo ambavyo wakati mwingine vinakela, lakini hujui kama unaweza kuhitaji ni ukauita kama ni ukatili. Na kuna zile maisha ya kila siku mnavyoishi, nani anatakiwa kufanya nini, nani anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Hivyo pia kwa binafsi mtu usemi kwamba ni ukatili au unasema lakini bwana maisha ya namna hii sio mazuri, lakini kumbe ni aina fulani ya ukatili.
Yeah, sawa, kama unaweza kukatisha pale. Ni kweli kuna ukatili kwa ujumla, alafu kuna ukatili wa kijinsia. Sasa tofauti ni nini kwa mawazo yako?
Okay. Kwa mawazo yangu mimi ukatili wa kijinsia ni kwa sababu tu ya jinsia yako ulionayo. Kama ni mwanamke, mtoto wa kike, labda unatakiwa, nataka kutolea tena mfano.
Mhm.
Mimi nimezaliwa na kukua nikijua kuongea, nikiongea. Yaani nahisi kama nataka kujielezea zaidi Kwa mawazo, kwa maneno na kwa macho yangu, yani ile ninapoangalia hivi nataka kujielezea zaidi. Lakini kwa mila na desturi, hata katika ngazi ya familia, mtoto wa kike hutakiwi kushangaa sana, kutoa macho au hata kuongea sana. Kwa hiyo wakati mwingine nilivyotaka kuongea, unatoa sauti, unakula kwenzi kwanza. Mtoto wa kike unatakiwa kunyamaza.
Kwa hiyo mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mtoto wa
Mtoto wa kike unatakiwa, yeah, mtoto wa kike unatakiwa kwa hiyo hilo neno unakuwa nalo kwamba mtoto wa kike, mtoto wa kike lilikuwa linakera sana. Lakini ndio hiyo, hujui kama je ni ukatili, ni ukatili wa kijinsia. Yaani unaona tu kama unaishi kwenye mabano.
Kwani wapi ambapo ulianza kuelewa kwamba kumbe hiyo ina jina lake, hata kama sema ni jina geni, lakini na jina lake, ukatili wa kijinsia au uwaki kama wanavyosema siku hizi?
Ukatili. Ya ukatili wa kijinsia mimi nimeanza kuelewa hasa pale nilipoanza kujishughulisha zaidi na ndani. Mimi nilivyomaliza chuo nilipata mtoto. Nikaishi kwenye mahusiano na mahusiano nikayaona siyaelewi. Umeona vitu vinakuja ambavyo mimi naona kabisa ni tofauti na ninavyotarajia viwe. Muda wa kulala, muda wa kuamka, kubeba mimba, nyakati zote za kubeba mimba. Natolea mfano mzuri sana wakati wa kubeba mimba, elimu ya swala zima la mimba, elimu ya swala zima la malezi hata ya mtoto, maswala mazima ya nini unatakiwa kula kama mzazi, hivyo vitu nilikuwa sivijui. Lakini bado kuna yale matendo ambayo unatendewa ambayo ulikuwa unahisi kwamba sio mazuri, kwa hiyo yamenikera, naamua kuondoka kwenye mahusiano haya kwa sababu ya haya matendo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo nikatamani sana kujua. Nikatamani sana kujua ukatili hasa ni nini. Nikaenda kwenye shirika moja lilikuwa linatoa msaada wa kisheria kwa kina mama wasiokuwa na uwezo, lakini pia na wa mabinti ambao wanahitaji msaada wa kisheria TAMWA, ilikuwa Crisis Center by then. Kule ndo nikaanza kujua. Sasa unajua tunawasaidia wakina mama na wakina dada kuweza kupata mawazo ya kisheria na msaada wa kisheria na ni namna gani ya kuiendea sheria, namna gani ya kupata haki yao. Mnaenda, inapofika kipindi unaona mtu anasema mimi bwana nimeamua kuachana nayo, mimi na mwenzangu tumeshapatana. Lakini hamjawahi kulizungumza lile tatizo kwa pamoja, hasa mbele ya mahakama. Na mtu anapokuwa anakuijia kwako, anakuijia kwamba amepata changamoto ya namna ya kufikia mahakama.
Kama changamoto gani kwa mfano?
Kama kwa mfano amenyang'anywa mali, anafukuzwa kwenye ndoa, mwanaume amezaa naye hataki kuhudumia mtoto. Kwa hiyo anakuja akiomba ushauri ni namna gani unaweza kumsaidia. Kwa hiyo hicho ndio tulichokuwa tunawasaidia kwamba namna gani utaandaa nani nyaraka zako za kwenda mahakamani, ni njia ipi uifuate, ni namna gani ya kufika mahakamani. Kwa hiyo mnaenda huo mwendo mzima karibia mwaka, alafu katikati na hasa mnapokaribia hata kufika mwisho wa hiyo kesi yake, mtu anarudi anasema mimi na mwenzangu tumekwisha patana. Sasa mimi nikaona kila siku inanichanganya, hii ni nini? Inawezekana kuna kitu ambacho mimi sikijui.
Walipatana kweli?
Sasa hapo ndo nilikuwa sijui nini kinatokea hasa. Kwa hiyo ndo nikatamani kujua hasa haya, hii ni nini inayoendelea. Kwa hiyo nikajiunga na TGNP, mtandao wa kijinsia Tanzania, kutaka kujua hasa na kuelewa kwa undani hasa masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa kijinsia hasa ni nini. Katika pale nilikutana na magwiji ikiwemo wewe, nikakutana na wakina Mama Mary Rusimbi, wakina Profesa Marjorie Mbilinyi, wakina Dada Usu Maria. Kusema kweli nilikuwa na bahati kwamba unakutana na watu ambao wanaelewa na wanaweza kukuelewesha na mnaweza kuzungumza, na tukajifunza masuala ya urakibishi na uchambuzi zaidi. Hapo ndo nikaanza kujua namna ya ukatili wa kijinsia ulivyojikita katika mifumo ya maisha yetu na maisha yetu kwa ujumla, kwa kila kitu.
Sawa sawa. Kabla sijauliza swali, mi nakumbuka kulikuwa na yule dada wa Mwanza ambaye alikuwa anapigwa sana mume wake mpaka akaenda kashtaki, na mume wake akafungwa, halafu akaenda mahakamani akaomba kesi ifutwe.
Ifutwe. Actually alikamatwa kabla hukumu haijatolewa mwana ya.
Yeah, sawa sawa. Alafu mume akatoka akaenda akamua. Kwa hiyo mimi kitu ambacho mi naona ni kwamba mtu akishaanza ukatili atazidisha ukatili. Ni mara chache sana, hata kama unaona umemsamehe, umepatana, ni mara chache anajirudi moja kwa moja.
Anazidisha ukatili.
Kwa hiyo ni hatari sana ukatili, ukishaanza unaendelea. Lakini nitaka ni sasa, naona umeeleza vizuri sana na Sisi wenyewe tulikutana wakati wewe ndio unafanya hiyo kazi kwenye Crisis Center, na nakumbuka ulivyokuwa unawafuatilia watu kuweza kuwasaidia namna hiyo, ndio ikanivutia.
Ni kweli.
Baada ya kupata uelewa huu na mtandao wa jinsia na sehemu zingine, we mwenyewe ni kama vitu gani umefanya katika kupambana na huu ukatili sasa?
Vitu ninafanya kwa sababu ukatili ni swala ambalo limejikita katika mfumo. Na hivyo ni siwezi kusema kwamba umefanya, ninafanya pale ambapo nimeweza kuona ninafanya. Kwanza katika swala zima la kutoa elimu.
Na unatoa elimu wapi?
Kutoa elimu katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, pale ninapoweza kutoa elimu, kwa mfano mimi ni facilitator na trainer wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kikubwa katika kutoa elimu ni kujaribu kuchambua ukatili wa kijinsia, aina ya ukatili wa kijinsia, lakini pia ni namna gani unajitokeza kwenye jamii na nafasi zetu mbalimbali. Na kwa miaka ya hivi karibuni mimi nimekuwa nikifanya kwenye jamii zaidi. Yaani kama nikifundisha kwa hivi, nimefanya kwenye jamii ambako mara nyingi unakuta ufikiwaji wa wale watu ni ufikiwaji, wanafikiwa, lakini kulingana na, unajua miradi kama hii mara nyingi unakuta ni ya dona na dona anataka muda kadhaa. Kwa hiyo sasa mtu anafikiwa wakati anajaribu kuelewa, ndo hapo hapo na muda wa mradi nao pia umekwisha. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni changamoto, lakini sasa katika kufikia kwenye jamii ni ile kupata nafasi zaidi ya kujitolea kwende kwa wanawake, tukajadili kwa pamoja. Sio tena sio wanawake tu, hata wanaume, kujadili kwa pamoja. Na nimechukulia mfano kwa mfano wale wakina mama wote waliozunguka maeneo yaliyozunguka migodi, tumefanyia mradi tangu 2011 pale. Kwa hiyo unakuta tunajadili na mtu kitu kingine anaona kama hakikuwahi kukua, kama hajawahi kukiona kama ni nani, ni kuiita jina ukatili. Maana mwisho wa siku hapa tunazungumzia na lugha inayotumika. Kukiona na kusema kwamba hichi kitu ni kweli ni kibaya, hakinifurahishi, lakini ninawezaje kukisema kwamba ni ukatili wakati kila siku kimekuwa kikifanyika kwenye maisha yangu. Kwa mfano, natolea tu mfano wa jamii ya nilofanya nayo kazi ya Wasukuma. Mwanaume ataamka asubuhi akikasirika, anaweza akapiga mwanamke, na hata akipiga mwanamke au akamtukana au akamsema vibaya au akachukua mazao akaondoka nayo, mwanamke atakiwi kuuliza. Anatakiwa kunyamaza, anatakiwa kuwa mtii. Na anapokuwa mtii lakini bado analalamika kimoyomoyo na bado hajasema kama ni ukatili au ni nini. Kwa hiyo mnapokaa chini sasa kwenye kujadili, ndo mtu anaona kumbe hili ndivyo lilivyo, ndio maana mimi lilikuwa linaniuzi, lakini nilikuwa sijui namna ya kulizungumza na kulipa uhai. Yaani uhai upo, lakini kulipa jina na kuliona kwamba ni ili swala linalihusisha na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Nadhani ndio maana wanaume wengi wanachukia jinsia na kujaribu kusema kwamba haifai sijui nini, kwa sababu wakati mwanamke haelewi ukatili maana yake ni nini, mwanaume anaweza kafanya apendavyo. Kwa Kiingereza impunity.
Ni kweli
Hata katika vitu vikubwa kama kubaka au kumpa mtoto mdogo mimba au nini, mwisho nadhani wanawake wengi wanasema tunamwachia Mungu.
tunamwachia Mwenyezi Mungu. Na mtu anafikia hatua ya kusema tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mifumo iliyokaa. Na umezungumza impunity kwa sababu ya mifumo ilivyokaa. Na ulitolea mfano wa yule mwanamke aliyeenda kumtoa mume wake jela nani mahabusu kwa sababu ya mfumo ulivyokaa. Umeona? Yaani kwa mfano ukatili unaanza tangu hauibuki tu. Unaanza tangu watu katika malezi. Mwanaume amelelewa ndiye ndo mfanya maamuzi. Maamuzi yawe ni sahihi, yawe ni ya uoga, yawe ni ya kujiamini, yawe ni ya kunini, kwa sababu jamii imemwandaa kwamba lazima chochote utakachokifanya ni sahihi. Na mwanamke lazima atakaa chini ya maamuzi yako. Kwa hiyo unaona kwa mfano hata huyo mwanamke ambaye ameenda kumtoa mume wake mahabusu, jamii iliyomzunguka
Wakamshinikiza.
wanakushinikiza kwamba kwa nini unaenda kwanza anajisikiaje? Yaani ni kama macho yote yanamwangalia yeye, umemfungaje mwanaume?
Hata kama amempiga, ameenda kushtaki, umemshtaki vipi mwanaume?
Mm. Ya, ni kweli.
Hata wakati tunafundisha hizi kamati za MTAKUWA kujadili kwa pamoja, wanaume anabaki anashangaa, anasema unawezaje vipi kumshtaki yani mwanamke akushtaki wewe kwa sababu tu umempiga kibao?
Na wewe mwanaume yuko kwenye kamati ya MTAKUWA
Yeah, na yeye ndo kiongozi saa nyingine.
tu. Mm.
Umeona? Kwa hiyo tunasema ni mifumo, kwa sababu ukatili unajikita katika mifumo ya maisha yetu ambayo ni ya kila siku.
Mm.
Inalea tangu ile mwanzo, mtu akiwa mdogo, unakuwa vipi, unaamini vipi? Unaamini kwamba mwanaume hawezi kushtakiwa? Hawezi kushtakiwa hata kwa balozi.
Mm.
Let alone, acha tu basi kumweka nani mahabusu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo impunity inatengenezwa na mifumo ambayo tayari ipo ndani ya jamii. Kama mwenyewe hata askari anaona ni masuala ambayo mnaweza mkayamaliza tu nyumbani. Au saa nyingine askari, kwa mfano siku hizi maaskari wameelimishwa masuala ya jinsia sana tu. Kwa hiyo anaweza kumkamata, lakini mwanamke ndo kama hivi anarudi analia, anasema hapana, hili ni swala la tu la kifamilia.
Mm.
Kwa hiyo askari ataendesha vipi kesi kama mtu shahidi namba moja haipo?
Mm.
Naam.
Na nadhani na hiyo ni tatizo sana vile vile kama kwa wasichana kwamba anapewa mimba akiwa mdogo, alafu hawataki ende mahakamani, wanamalizia hapo hapo.
Hawataki iende mahakamani, wanamalizana.
Na kuna sehemu moja ambapo tulifanya kazi, kulikuwa na ile shule ambayo wasichana 36 walipata mimba kwa mwaka mmoja ya huko Mbogwe, lakini walipokaa kama jamii na kuamua kwamba hakuna kumaliza mambo hayo nyumbani, na mtendaji akashikilia hiyo, idadi ya mimba zikashuka kutoka 36 mpaka 2.
Mbogwe.
Kwa sababu mwanaume hajali kulipa mbuzi wawili, lakini kuaibishwa, kusimamishwa mbele ya kadamnasi, hata kama anaachiwa baadaye, hataki hiyo aibu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani jamii inaweza ikabadilisha, lakini inahitaji kazi ya ziada.
Ni kweli kazi ya ziada, na ni mfumo uliojikita kwa muda mrefu, hausimami ukisubiria wewe utachukua hatua, na wenyewe unakuwa unajibadilisha kulingana na hatua tunazozichukua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa najifunza na nilichojifunza actually, nilichojifunza kutoka kufanya kazi na jamii, njia moja ya kuchukua hatua mahakamani ni moja wapo, lakini nafikiri pia kwenye jamii tunahitaji kuwa na mifumo ambayo ina uwezo wa kutatua na kukabiliana na machangamoto kama haya.
Mm. Mm-hmm. Kwa vipi?
Kwa mfano, tunapozungumza kwamba mtoto wa jirani amempa mtoto wangu mimba, ni namna gani tunachukulia hatua katika ngazi kwanza ya jamii kuliona hili swala kwamba ni baya?
Mm. Mm. Mm.
Je, kuna maanake natafuta sasa ushiriki wa wananchi. Hii tumeshaiona ni kosa la jinai. Je, ili kosa la jinai wananchi wanaweza kushiriki vipi kabla hujalipeleka kwenye jinai?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya solution inawezekana ufumbuzi unaweza ukatokana na jamii wenyewe.
Mm.
Hii ni changamoto kwa sababu sisi kwenye jamii ambayo tumefanya nayo kazi kuna waragbishi.
Mm.
Kila leo wanakamata mtu aliyempa mtu mimba. Kwa hiyo process nzima ya umemkamata, umemweka mahabusu. Labda nani ya gender desk polisi, polisi wa dawati la jinsia, yeye na yeye amemkamata amemweka pale. Yeye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba amemfikisha wapi?
Mm. Mm.
Mahakamani. Anapotaka kumfikisha mahakamani lazima awe na shahidi namba moja.
Mm.
Kwa hiyo shahidi namba moja ni yule ambaye amefanyiwa kitendo kile. Kwa hiyo hapa wanajamii wanaobaki naye hapa wanafanya nini? Lakini hata unaposema labda nimchukue ni muhifadhi, nyumba salama zenyewe bado ziko chache sana za kusema utamuhifadhi pale wakati unalenga ushahidi usije ukavurugwa.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo anampeleka mahakamani, na mahakamani kule mara saa nyingine mtu anapewa dhamana. Kwa hiyo na dhamana inaporudi, huyu jamaa naye anaweza karudi nyumbani akatoa akasema basi kama ni hivi, kwa sababu hata mkimhukumu kule familia haitapata kitu chochote, bado mtoto atakuwa na mimba, lakini basi turudi sisi tutoe mali kidogo, huyu binti aendelee kuhudumiwa, lakini huyu jamaa na akishafanya hivyo anatoroka, anaondoka.
Mm. Yeah, lakini nadhani hapa vilevile naongelea, unakumbuka hiyo kesi ya Newala ya msichana nadhani alibakwa na wale vijana wenzie, kutokana na mafunzo yetu walikuwa wanamsaidia, wanampigia sana aweze kupata haki yake mahakamani, lakini anakaa mbali sana,
Ndio.
Kuna nauli.
Nauli ya kwenda, na kwa sababu kuna basi moja kwa siku inabidi alale Newala mjini, halafu kesi kesho yake, halafu kesi inatajwa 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 mpaka mwisho akakata tamaa, pamoja na kuungwa mkono na vijana wenzio.
Ni kweli. Kwa hiyo kuna hizo changamoto, na anapotoka huko kijijini kuja kufika mjini ni nauli, lakini pia inabidi ashinde huko kutwa nzima, hajala, hajafanya nini. Na tunaposema mtu ameshapata mimba, sio tu mimba, kuna stress na pressure za kwenye jamii. Kwa hiyo anaposhinda pale mahakamani hajala kitu chochote, maanake ni kwamba hata yeye hali yake hiyo inakuwa ni kama mateso kwake. Kwa hiyo inakuwa kwamba kufuatilia haki sio tena ni haki, ni mateso moja kwa moja.
Kabisa.
Tumeona serikali na wa mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakipambana sana na wametia bidii kweli, lakini mimi natamani bado tuendelee kurudi kwenye ngazi ya jamii kuona ni namna gani tunaweza tukayatatua alternatively kudili na haya masuala.
Yeah, kwa hiyo nafikiri hizi siku 16 naona watu wanaamka, wanatamka, wanapinga sana ukatili wa kijinsia, wanaungana. Unafikiri imewafikia wanawake wa kwenye jamii kiasi gani, na tunawezaje kuhakikisha kwamba hiyo sio sehemu ya wanawake fulani tu, lakini kweli inawafikia wale wa kijijini? Kwa sababu kitu kingine nilichojifunza Newala ni kwamba kumbe karibu mashirika yote, wafadhili au mafadhili wote, msaada wao unaishia katika kilomita 20 kutoka mji mkuu wa wilaya hili.
Mji mkuu wa yes.
Maana kumbuka nilienda kwenye kijiji fulani, nasema nini wa kwanza kufika, hatujawahi kuona mgeni isipokuwa chama tawala wakati wa uchaguzi.
Miaka hiyo yani ilikuwa ni wale yeah.
Basi ilikuwa ya. Kwa hiyo naona serikali imejitahidi, imeleta hizi kamati za kupinga ukatili wa kijinsia MTAKUWA, na wako nadhani kila mara, lakini hawa wanawake wenye matatizo ambao wamefanyia ukatili, tunawezaje kuhakikisha kwamba wamefikiwa, wameelimishwa na wamekuwa supported, wamepewa nguvu ya kuweza kupata haki zao.
Mtakuwa
Na najua wewe vile vile unafanya vizuri sana katika kuwakalisha mume na mke, mpaka hata mume anaelewa kwamba hatakiwi kufanya hivyo. Tunawezaje kufanya mpaka hapa kwenye jamii wanakuwa na usalama?
Sawa. Katika usalama, manake tunasema sio kitu cha wanawake peke yao, ni kitu cha jamii nzima kushiriki, lakini pia wanaume kwa asilimia kubwa. Na natolea mfano mzuri sana. Sisi tumefundisha kamati za MTAKUWA zina wanaume na wanawake na vijana pia. Lakini mostly unakuta pia ni wale wafanya maamuzi na wachache sana ambao tunasema labda walemavu na wanawake, lakini bado wakirudi kwenye ile kamati, sauti yao na maamuzi yao yanakuwaje? Wanaweza wakatoa sauti mle ndani ya kamati, lakini inapokuja kwenye swala zima la jamii kwenye utekelezaji sasa, unakuta kwenye vile vikao sauti yao inakuwa bado haisikiki sana.
Hapo sasa
Tunamtegemea yule mwenyekiti kasema nini, labda mtendaji au wale wengine ambao wameshiriki kwenye kamati.
ambao wale wengine wanaume
Yes. Lakini sasa sisi kuna mfano ambao tumeufanya katika kujaribu ku safeguard, kwa Kiswahili tunaweza kusema ku safeguard ni ulinzi mpana wa mwanamke, hasa katika jamii ambayo ukatili ni mwingi na wanawake wameshafanyiwa ukatili, lakini pia kuna usiri mkubwa sana kwenye ukatili huo, na hapo watu wanafanyiwa pia, kuna labda fidia na upatikanaji wa kipato.
na nadhani wanaitwa ulinzi mpana.
Huu mfano mzuri na natolea mfano na natamani kushare. Tulichofanya, tunajua kabisa kwenye jamii kwamba mwanamke akishika hela, mwanaume anaamini kwamba pesa za mwanamke yeye kwa kuwa ni kichwa cha nyumba lazima ziwe za kwake. Umeona?
Kwa mwanamke anateswa, fidia ya mwanaume.
Na yes, kwa hiyo mwanaume anaona kwamba kwa kuwa pesa zozote hata akirithi, kuna wanawake wengine bado wanarithi mifugo, wanarithi shamba. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanaume anamshinikiza mwanamke auze lile shamba au auze ile mifugo, na saa nyingine anaweza kaiuza kwamba mimi ndio kichwa cha nyumba, wewe unakuwaje na pesa wakati mimi sina. Kwa hiyo tukawa tumepata taarifa kwamba katika fidia hii inayotolewa hasa kwa wanawake, hatari ipo.
Mwanamke atataka ing'ang'anie ile pesa yake, lakini pia kuna hatari ya kwamba mtu anakuta amekatwa mapanga usiku, vipigo. Lakini pia zoezi zima kabla ya fidia haijatolewa, watu walikuwa wanaenda kushiriki kupata mafunzo labda ya fedha, labda ya namna gani ya kuandika na kusaini dokumenti na mikataba mbalimbali. Unakuta ile process nzima tayari ilishakuwa imeanzisha ugomvi. Mwanaume anataka ile kadi ya benki kwa kuwa mwanamke amefungua kadi, anataka apewe taarifa zote na ikiwezekana wakati wa kwenda kutoa pesa iwe waende wote. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, kwa sababu tunasema tusilete ugomvi, mwanaume anachoamini ndicho hicho anachoamini, kwamba mimi ni kichwa cha nyumba na nimeaminishwa tangu nikiwa mdogo. Leo hii unaposhika hela zidi yangu na mimi sina hela, unakuwa unakuja kunitawala, lakini pia maana yake ni kwamba mimi nadharaulika kwenye jamii. Pamoja na elimu kwenye jamii kutolewa, lakini sisi kama familia, sisi kama washauri tuliongozana na polisi jamii ambaye pia amepata mafunzo ya masuala ya dawati la jinsia. Kwa hiyo tukasema hatutaki kumkamata mtu hasa anayekuwa amempiga mwanamke au anamtishia. Tunataka tukae kifamilia, tujadili kwa pamoja. Na hii imefanya kazi, hasa mtu kwa mfano ukizingatia alikuwa anampiga mke wake sijui na nini, ameshamwarasi vibaya mno, ameshamuumiza. Tumekaa chini tumeongea.
Mm.
Unaelewa hichi unachokifanya kwamba ni maumivu na ni ukatili. Lakini mwanaume anakuwa mkali, mimi ndio kichwa, mimi sijui ndio nini na nini. Lakini mnavyokaa chini mkajadili kwa pamoja na mkakaa chini mkaona kwamba hii kumbe hii hela iliyopatikana inaweza ikatufaa wote kama wanafamilia. Na ukamwonyesha kabisa kwamba sio lazima aishi kama ambavyo amezoea, kitu ambacho kinampa hasira labda hata na maumivu na yeye, mnaweza ukajaribu njia nyingine. Kwa hiyo mnakaa chini kuchambua mfumo, lakini pia mnakaa chini kuchambua vile vitendo na kumsikiliza yeye hofu zake ziko wapi.
Mm.
Kumsikiliza yeye anaweza kawa na mawazo gani katika kutatua hilo tatizo ambalo analihisi lipo. Sisi tumefanikiwa katika hilo.
Mm. Na unafikiri huyu mwanaume sasa baada ya kuelewa anaweza kuwa kichocheo cha kuwavutia wanaume wengine waelewe hivyo hivyo?
Na inawezekana na inawezekana sana. Sisi ndio maana nataka kurudi kwamba tumefanikiwa kwa sababu gani na tunaendelea kufanikiwa.
Mm. Mm.
Badala ya mwanaume kutengeneza ugomvi, maana yake ni kwamba akishatengeneza ugomvi kwenye familia anatoka kijiweni kwenye kahawa, ndipo anapokaa kuanza kujadili jinsi mfumo unavyomkera na jinsi ambavyo mwanamke, kwa mfano pesa za mwanamke sio za kutumia kufanyia maendeleo, ni za kutumia tu.
Mm. Mm.
Lakini akisharudi akaambiwa kwamba na wewe unaweza kushiriki na kusimamia hata hii miradi ya maendeleo ya familia na ikawanufaisha wote, inampa furaha.
Mm. Mm. Mm.
Naomba nikupe mfano. Yule mmoja alivyoona kwamba kwanza polisi amekuja, lakini hajaja kuniarrest, amekuja kuongea na mimi kama mtu mzima kwa heshima, ilimpa amani.
Mm.
Akatoka kwenye ugomvi mpaka mimi ananipigia hivi, kwa hiyo mimi na mimi pia kwenye kununua hili shamba tunaweza tukashirikiana na mke wangu. Kwa hiyo na jina langu linaweza likawepo. Kwa hiyo si unaona kama inakuwa ni mali ya familia, ni mali ya wanandoa.
Mm.
Kumbe. Kwa hiyo hata nyumba tunayojenga ni ya pamoja wote. Kwa maendeleo ya familia. Yes. Kwa hiyo tunaposema ni mfumo dume, ni kweli ni mfumo unaompendelea mwanaume, lakini pia hata yeye mwenyewe unamuumiza. Anaishi kwa jinsi anavyoishi kwa sababu amekuta kwenye jamii ndivyo inavyoishi
Ya, na wanaume wengine nadhani wanaishi kwa kuogopa wanaume wenzao watu waonaje.
kabisa. Kwa hiyo anaposhiriki kwenye maamuzi ya kwake na kuchambua kile kinachotokea juu ya mfumo dume na ukatili wa kijinsia, anapata kuelewa, lakini pia yeye mwenyewe anajiona kama ni mtu ambaye ameheshimiwa na amepewa nafasi ya kufanya mabadiliko katika vile vitu ambavyo anahisi vilikuwa vinamuumiza au kumfanya.
Na hiyo ni vizuri sana, na nadhani ndio maana sisi tunapenda sana uragbishi. Labda kwa wengine ambao hawajaelewa uragbishi ni nini, uragbishi ni tofauti na uhamasishaji.
Yeah.
Uhamasishaji tunaenda na ajenda yetu, tunavutia watu wafuate ajenda yetu, wapende wasipende, hata wakikubali aishi, lakini tunawavutia.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini mi nadhani kusikiliza ni silaha kubwa sana katika kuleta maelewano, na sijui tunawezaje kufanya vile vile kuhakikisha kwamba maafisa ugani wote, viongozi, hata wanasiasa wanajifunza kwamba wana masikio mawili, na mdomo mmoja tu, kwa sababu katika kusikiliza huyu ndio kama unaona anajiona amethaminiwa, ni binadamu, utu wake umethaminiwa, na ndio maana yuko tayari kubadilika.
Sana. Amethaminiwa. Yuko tayari.
Lakini kwa kukamatwa au kuhubiriwa au kukanwa au nini, anaweka hivi.
Anaweka kigingi, anaweka kipingamizi hapa mbele yake.
Mm.
Na kwetu sisi tuliona kabisa kwamba kwa mazingira jinsi tunavyoyaona, tunavyoyajua hasa katika maeneo ya Kishapu na Shinyanga. Natolea tu mfano maeneo hayo, ukatili uko sehemu nyingi na ni wa namna tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Ndio maana hata mimi mwenyewe naita kwamba tuwe na mbinu nyingi tofauti tofauti katika kukabiliana haya kulingana na jamii husika, lakini pia kulingana na ngazi zenyewe. Kwa mfano kuna wanajamii ambao wamekaa kitraditional.
Mm.
Je, tunaweza tukatumia vipi tradition yao katika kupeana, kuadhibiana, lakini pia katika kuheshimiana, lakini pia katika kupongezwa hasa pale wanapofanya jambo jema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwetu sisi katika ile jamii tuliona kwamba tukitumia pia tu polisi peke yake, tayari unaposema swala la usawa wa kijinsia, unaona siku hizi watu wanasema hata wanaume tunanyanyaswa. Ndio mnanyanyaswa, ni kweli. Ukatili wa kijinsia unaumiza wanaume, tena inawezekana inaumiza zaidi psychologically. Lakini ni namna gani tunaweza tukashirikiana kwa pamoja, tukakaa chini tukachambua mfumo.
Mm.
Na hii ndio kitu ambayo tumesema mtu unapompa nafasi ya yeye pia kutoa mawazo yake ambayo ni jengefu, na tukasema tunaweza tukayafanyia kazi haya, inampa nguvu ya kuona mawazo yake yana.
Mm.
Kwa mfano kama huyo huyo mwanaume, yeye ndo anasimamia ujenzi wa nyumba za kupanga ambazo pesa mwanamke ndo amepewa kama fidia.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kutatua.
Mm.
Kuna wengine sio lazima watatii katika ngazi hiyo au watabadilika katika ngazi hiyo. Ndo hapo sasa kuna masuala mengine pia ya kuhusisha na vikundi vingine vingine kwenye jamii. Ndo pia kuna masuala mengine ya kuchukua sheria na sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo tunakuwa na hatua nyingi na hatua zinazoshabihiana na hatua ambazo zinapeana nguvu katika kujaribu kuona ni namna gani tunakabiliana kwa pamoja. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kujikuta anakamatwa kwa kufanya ukatili wa kijinsia, kwa mfano tu, hasa anapopiga mke wake. Kwenye jamii nyingi, kwenye ngazi ya chini, kupiga mke mtu haoni kama ni swala ambalo ni ukatili wa kijinsia linalohitaji polisi.
Na hata wanawake wengine wengi hawaoni hivyo. Nadhani tafiti zimeonyesha kwamba wao wanasema kuna vitu fulani ukikosea unapigwa.
Hawaoni hivyo. Unapigwa na anaona ni sahihi. Kwa mfano nimechelewa kurudi, hata kama alikuwa ameendea maji, anajua tu atapigwa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo anaona nilichelewa, nilikosa, nikapigwa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo haoni kwa nini hichi ni kitu ambacho kinaweza kikaenda polisi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi natamani pia pamoja na elimu, lakini nafikiri pia tukae chini tusikilize jamii. Tushirikishe jamii kwenye ngazi za chini kabisa, tuone ni namna gani, wasione kama ni vitu ambavyo vinatoka huku ni vigeni. Na ndio maana mpaka sasa hivi hata wale watu ambao ni wasomi, katika mradi wako au katika utendaji wako, ingiza masuala ya kijinsia, kuwa na jicho la kijinsia.
Mm.
Mtu anafanya kazi mpaka mwisho, alafu ndo anagundua tunahitaji swala la kijinsia. Tukuliona. Analiona kama ni kipengele fulani hivi kako pembezoni ambako mpaka akakumbuke ndo nini.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la uelewa wa pamoja na jitihada za pamoja, lakini pia na kuishi. Sio uelewa tu na jitihada, ni kuishi.
Mm. Ya, mi nakumbuka vile vile tulivyotoa mafunzo kwenye kundi fulani ambao walikuwa wanahusika katika kusikiliza wananchi na kuona nani anastahili fidia vile vile, na baada ya mafunzo angalau mmoja sema, "Ee Mungu wangu, yaani ni kama hatujafanya kitu," kwa sababu lile swala la jinsia ilikuwa muhimu sana. Kuna vitu vingi, kwa mfano mwanamke anaogopa kusema amebakwa na kupata fidia na anayostahili kwa sababu masuala ya kijinsia. Kuna mwingine alicharangwa mapanga mume alipogundua hivi. Kuna mwingine ambaye kumfikia unampigia simu aje aongee, kumbe mwanaume ndio mwenye simu.
Mwanaume ndo anapokea simu.
Sio anapokea tu, ndio mwenye simu, mwanamke hana simu.
Ndio mwenye simu. Yeah.
Kwa hiyo yani bila kuweka bila jicho la kijinsia.
Jicho la kijinsia na mazingira ambayo unafanyia kazi ya jamii husika, kwa sababu ni rahisi sana kubeba sheria uliokuja nayo huku au Tuseme ujuzi wako uliokuja nao ukaja ukaurundika hapa na kuutumia hapa, lakini hautofanya kazi kama unavyo, hautaleta matunda yale kama ambavyo yangeweza kuwafurahisha na wananchi wakanufaika nayo.
Kabisa. Mm. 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 Mm.
Wewe utapata matunda. Kwa mfano, unapokuja kuhukumu kesi au kufuatilia masuala fulani, utasema nimepata watu fulani.
Mm.
Lakini mwanamke yule ambaye hatoi sauti, ambaye hamiliki simu, ambaye hamiliki rasilimali, ambaye hamiliki hata vikao, unamfikia vipi?
Mm. Mm.
Ambaye hata kitendo hasa cha ukatili, hasa inapohusu ukatili wa ngono, hairuhusiwi hata kuzungumzwa mbele ya jamii na hajazungumza hata mbele ya mume wake.
Mm.
Unamfanya vipi huyu mwanamama azungumze?
Hapo sasa.
Na unamfidia vipi inapokuja swala zima la fidia, labda hata inapotokea, au ashiriki vipi kwenye swala hili, alizungumze vipi?
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo inawezekana tuko huku, inawezekana elimu tunayokuja nayo kuna wakati ambapo tunatakiwa tuiweke kwenye background ya masikio yetu, alafu tuanze kujifunza kutoka kwenye jamii, alafu tunaitumia vipi ili kuweza kuchokozea hapa, lakini pia zaidi wananchi washiriki katika kupata ufumbuzi wa mazingira yao walionayo na ukatili wa namna yao, bila kuleta mgawanyiko ndani ya familia na mgawanyiko mbele ya ndani ya jamii.
Kabisa.
Kwa sababu mwisho wa siku wewe utaondoka, utawacha watu pale wanaendelea kuishi.
Kabisa hii. Yeah.
Ndio ile mwisho wa siku umetoa elimu hasa kwenye ukeketaji. Kwa hiyo tunaendeleaje baada ya hapo?
Mm.
Umemaliza, umetoa elimu, watu wametoa ushuhuda wao na nini na nini, tunaendeleaje baada ya hapa?
Basi wanakubali yaishe.
Na unakubali yaishe?
Haya bwana, tutabadilika.
Yeah.
Ondoka.
Mm.
Na nadhani muda wetu karibu umekwisha, lakini inanikumbusha kitu ambacho kwa kweli kinanikera sana. Kuna hiyo mikataba ya haki za binadamu na mikataba ya haki ya wanawake CEDAW, na sheria zetu na kila kitu, lakini zinatumika kama rungu la kuwapiga wanajamii badala ya kuangalia katika jamii kuna vitu gani ambavyo ni chanya ambavyo vinaweza vikatumika vizuri vikaoane na sheria, lakini tunaingia kana kwamba wao hawana akili, kana kwamba wao ni wabaya tu, sisi wasomi ndio tunajua kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukianza kuwashirika wao wanakuja na usuluhisho wao ambao ni mzuri hata kuliko huu tulionao sisi.
Yeah, na naomba nikutolee mfano kabla hatujafunga. Mimi nina mifano 100, lakini naomba nitolee pia huu mmoja.
Mm-hmm. Tutakupa nafasi, tutaujadili tena, lakini huu mfano tunaotaka.
Yes, huu mfano mmoja ninatolea mfano. Mara nyingi sana tunapotoka hapa tunaenda na lugha gani? Tunaenda kuwaelimisha wananchi.
Mm.
Tunaenda kuinua uelewa wa wananchi.
Mm.
Tunaenda kwa, of course, kuchechemua, inawezekana ikawa neno limekaa vizuri. Mimi nakumbuka kuna sehemu moja wananchi walikuwa wana mgomo, walikutwa na tatizo wakawa wana mgomo mkubwa sana na wakawa wanataka kuandamana.
Mm-hmm.
Ndo nikajikuta niko kwenye yale mazingira.
Mm-hmm.
Ana Grace, tunaweza tukafanya nini? Mimi kama mgeni, na saa nyingine ningetamani mimi ikabidi niwaingie kwanza kuwauliza tu tatizo ni nini na mngependa nini na kwa hiyo tumekwama wapi ili tuweze kutatua matatizo haya.
Mm. Mm.
Wakasema, watoa malalamiko mengi na hasira ni nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo njia pekee ambayo ya eneo lile katika kutatua matatizo ilikuwa ni nini? Traditionally ni kikome. Japo kwenye kizazi hicho hapo kikome hakitumiki tena.
Shikome, yani moto ya jioni.
Shikome, yeah, moto ule wa jioni haitumiki tena, lakini ilikuwa inatumika zamani na ilikuwa inaheshimika sana.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema, mnaonaje tuwe na hii hapa tuzunguke kwa pamoja? Wakasema hapana, kwanza tunavyoelewa nyinyi watu watakuja kutuchoma moto, mnataka kutuchoma moto. Nikasema okay, ngoja tuwaendee wazee. Wazee, mnajua chikome? Ilikuwa ni njia nzuri ya kunani, mnaielewa ilikuwa fanyaje?
Mm.
Je, inaweza ikatumika katika kujaribu kutatua matatizo haya? Wakasema tujaribu. Tukakiandaa shikome jioni, tukawaita wale waliolalamikiwa, tukazunguka na wale wote wenye malalamiko yao, tukakaa pale, tukae tujadili. Na wale wenye kulalamikiwa walikuwa wanaogopa, tunaweza tukapigwa, tunaweza tukaumizwa, tunaweza tukajeruhiwa. Hapana, hichi ni kikao cha amani na shikome kina sheria zake na taratibu zake. Umeona, ni kitu ambacho ni traditional, wao wanajua namna ya kukiheshimu na kukiongoza na kukilinda.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lazima tutafuata taratibu za hapa. Kwa hiyo itakuwa ni maswali, itakuwa ni kuuliza, itakuwa ni kujibu, na sisi tunaojibu tutajibu kwa heshima na kwa utulivu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tukaweka taratibu za kukiongoza shikome hicho kulingana na mila na desturi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Tukajadili, mjadala ukawa mzuri sana, ufumbuzi ukapatikana pale.
Sio tu ufumbuzi pekee, hata wale waliokuwa wanalalamika wakapata nafasi ya kutoa ufumbuzi. Wazo, mnaonaje labda tukifanya hivi, mngefanya hivi na hivi, labda tungeweza kujikuta tunakutana hapa katikati na kutatua tatizo hili. Na baada ya hapo ilikuwa ni amani. Mimi ningetoka huku na mambo yangu ya sheria na haki za nini na nini, ingeleta tena mtafaruku mwingine.
Mm. Mm.
Lakini tumefika kwenye jamii, kwanza tumesikiliza chanzo cha migogoro yao ni nini, tumerudi tunaweza vipi kukaa kwa pamoja kwa kutumia traditional mila zao za kutatua migogoro.
Yeah.
Kwa hiyo zipo, ndio hapo zipo mila na taratibu za kutatua migogoro.
Mm. Mm. Kabisa.
Tunaweza vipi kuzitumia zile kwa utaratibu ule ule wa kijamii na namna gani ya kuweka taratibu ya kuziendesha ili tuweze kufikia kutatua migogoro katika ngazi ile.
Mm-hmm. Sawa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo hivyo hivyo hata katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Ukatili wa kijinsia sio mwanamke tu peke yake. Mwanamke tuseme ndo anabeba outcome ya mfumo wote jinsi ulivyokaa.
Mm. Mm.
Yaani matokeo ya mfumo wote ulivyokaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mwanamke, ni kijana, ni mwanaume, ni mfanya maamuzi, lakini pia wote ni katika kujaribu kujifunza.
Mm.
Tunasema hili tatizo limekuwa ni kubwa na tunaliona kweli ni tatizo, na kama sio tatizo kwa nini, na kama ni tatizo tunaweza tukatoka vipi kwenye hili tatizo
Na katika kila mtu kuweza kupata sauti ya kuelezea ili mjadala ule mjadala kweli.
kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri pamoja na yale tunayoyajua, mimi nimejifunza ushiriki wa wahusika wakuu kwenye hilo nani, na ni namna gani wanashiriki, na ni namna gani tunasikiliza na wao wakaona kama masuala yao yanabebwa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo kwa leo. Najua hujamaliza kabisa mifano na wala mjadala tu, lakini nadhani tutaendelea na tutafurahi kupata maoni ya watu ambao wataangalia hiki kipindi ili tuweze kuendelea, kwa sababu hii ni swala pana sana na ni muhimu sana, na labda siku moja tutatengeneza shikome tukae wote tujadili kwa vitu kama hivi.
Sijamaliza, yani nina mifano mia. Yeah. Sana.
Sasa
Yeah. Yeah, tunaweza kuweka shikome hapa nje jioni eti.
ni vizuri yeah. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana, na tuendelee kushiriki kwa pamoja. Asanteni sana.
Hivi kuna shikome kila kabila au makabila mengine yana namna yao tofauti tofauti?
Na kuna makabila Wahaya hawana neno ambalo linafanana na shikome. Nimeona makabila mengine na hiyo moto wa jioni ya kukaa kifamilia, hasa kifamilia, nadhani ipo katika makabila mengi sana.
Sijui, lakini nafikiri.
Na hiyo riwaya inayoandika kwa sasa, nilipoenda kuongea na wazee wa Kisukuma, nilipouliza unafikiri ni kitu gani hasa ambao amekileta mporomoko wa maadili katika jamii, wakasema kufa kwa shikome.
Yeah.
Kwa shikome ilikuwa muhimu sana, na mimi nadhani makabila mengi sana ilikuwa sehemu ya kukutana kifamilia.
Yeah. Na kuna mtu mwingine anaweza kasema kwamba shikome pia ilikuwa inabeba mfumo dume na nini. Of course ni settings za wakati ule, lakini wakati huu tunaweza tukasema mila na desturi zinabadilika, lakini pia tunaweza kujengea vipi katika yale mazuri na kuyaboresha akaendelea kuwa mazuri kwa manufaa ya wahusika wa eneo lile husika.
Na makubaliano na wahusika.
Yeah.
No, natamani kutoa hadithi nyingine lakini tuachie hapo.
Sio leo.
Asanteni jamani.
Asante.